Msikilizaji wangu, nakusalimia jioni ya leo. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Mkubwa wangu naitwa Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. He is my boss, he is my mentor, he is my good friend for many, many years, since when you are still young, young, young Turks in this country. And we have been being friends for all that time. Na nimekuwa nikija kwako kila siku ya Monday, na watu wengi wameandika testimony zao ya mambo wamepokea tangu wakati walianza kusikia nikihubiria kwa neema ya Bwana. And I believe today maybe you're my first time to hear me preach. Ningetaka utege masikio na utapata kubarikiwa sana katika Yesu Kristo. Tuko pale Githurai 45. Ukifika Githurai stage utaenda mwendo wa 200 meters, utaona kanisa letu pale after Progressive Stage, just along the tarmac road, kuna petrol station inaitwa Amikef Petrol Station. From Githurai 45 stage utapanda ka tuktuk or can even walk, ikiweke stage inaitwa Horeb Stage. Opposite your Horeb Stage kuna a petrol station called Amikef Petrol Station, the main one. Ndani kidogo tutaona hapo tu, tutaona kanisa kubwa la ghorofa. Tumekualika siku ya Sunday kuanzia saa 2 all the way to 1 or 1:45 thereabout. Tuko na kesha every day from midnight, from 9 to midnight every day, Monday to Friday. And then katikati ya wiki unaweza kutoka saa 2 mpaka saa 6 hapo, Monday, Tuesday, Wednesday and Friday. Although this coming week, tomorrow I'm traveling to Burundi. There's a big conference there in the country of Burundi. Nimeitwa mahali pale. They are paid everything. I mind just to go and miss the word of God. And then ordaining the bishop there, anaitwa Bishop Dennis. So you can also keep in prayers. I'll be there on Monday. I come back on Tuesday morning. Na Bwana Tuesday evening, na Bwana Mungu ataweza kubariki. Tumekuwa hapa hewani kihubiri mambo mengi sana, mambo laana mchanga, kukatwa kitovu, mambo mengi mengi ambayo nimehubiri. Ukienda kwa YouTube yangu John Gitari, Bishop John Gitari, naandika ile Gitari ya RI mwisho, not Gitari, not ya RE but RI. Ukienda kwa Facebook uandike Bishop John Gitari, utasikia so many messages ambazo nimehubiri mahali pale na utaweza kubarikiwa. Unaweza pia niangalie kwa YouTube, kwa Facebook, unaniona mahali pale, una kanisa letu mahali pale na utabarikiwa. Ukija mahali pale utaona kwamba there are many miracles that take place there, genuine miracles. People come there with problems, they get healed by the grace of God. Na Bwana Mungu atakubariki. Wiki iliyopita niongea kuhusu ya kwamba unaonanga Yesu namna gani. Na Yesu akasema, Paul akatetea Yesu na akaongea three things ambayo ni important. Akasema kwamba ikiwa Mungu ako pande yetu, nani anaweza kuwa kinyume na sisi? Na akasema kwamba ili Mungu, Paul proved the people Romans, because watu wa Romi walikuwa na imani ndogo. Akasema kwamba Kristo anatupenda sana, kwa sababu Mungu akamtoa. Na akasema kwamba upendo wa Mungu ni wa ajabu, kwa maana yeye Mungu alitoa mwana wake wa pekee. Akasema kwamba ikiwa Mungu alitoa mwana wake wa pekee akatufia, ni jambo lingine gani hawezi kutendea? Akasema kwamba huyo mwana pekee alipokufa Yesu Kristo, Maandiko inasema kwamba naye ameketi kiti cha enzi, amepiga magoti, ana interceding for us every day. Kwa hivyo hata iko maombi yako is still enough. Kuna maombi mengine Yesu ambaye anatusukuma nayo, ile ambayo inafanya maisha yetu tupate kubarikiwa. Kwa hivyo siku ya leo nataka kusema kwa barikiwe. Leo nataka kuongea kuhusu ujumbe unaitwa discouragement. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mtu ambaye amevunjika moyo. Mtu amevunjika moyo, there are the five things ambao happen to him. Number one, unapokuwa umevunjika moyo, hata Mungu akunje mwenyewe akuongeleshe, hautaweza sikia sauti yote, kwa sababu ile mambo ya kuvunja wewe moyo ndio inaserve kuwa juu, inafunga masikio yako sikie Mungu. Mtu ambaye amevunjika moyo haishi maisha marefu. Mtu mwenyewe amevunjika moyo anaachilia mambo katikati. Mtu ambaye amevunjika moyo hakuangi na hope of tomorrow. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka Mungu akusaidie uwe na nguvu ya Mungu. Na ili Yesu, unapoangalia maandiko vizuri, utaona kwamba Yesu hakuwa anavunjika moyo ovyo ovyo, kwa sababu alitanishwa na Simba wa Yuda. Na hapo utaanza mafunzo yetu siku ya leo, na Bwana Mungu atatubariki. One of the thing ambayo nataka you should be careful ni kusikiza the inner voice, sauti ya mtu wa ndani nasema namna gani, the inner voice.
Inner voice au sauti ya mtu wa ndani ndio ita determine how far you can go. Kuna mtu ambaye hajasoma, lakini sauti ya mtu wa ndani inamwambia kwamba hata ikiwa hujasoma utakuwa millionaire, na ana walk by that voice, na sooner or later anakuwa mtu ambaye ni hodari sana. There are many people in the Bible hawakusoma, lakini Mungu alitumia kwa hekima kubwa. There are people ambao walisoma, lakini pia Mungu hakuwatumia kwa sababu hawakuwa na nguvu. Na hata duniani hii there are people are running, lakini maisha yao ile sauti ya mtu wa ndani haina nguvu to propel them, to push them to the next level. Kwa hivyo discouragement inatokana na sauti ile mtu wa ndani anaongelesha wewe. And that's why Jesus, the Bible in the book of Revelation anasema kwamba Jesus the lion from the tribe of the Lion of Judah. Yani anaitanishwa na kabila la Judah ambao ni kabila la simba. Jesus from the tribe of the Lion of Judah. Na hiyo ni kitu ambayo ni muhimu sana, na siku nataka kuambia kwamba Bwana Mungu atakubariki sana. Nataka kusoma neno la kwanza kutoka kitabu ya Proverbs chapter number, you can start from the book of Proverbs chapter number, Proverbs chapter number 30 verse 30. We start from there. Proverbs 30:30. Inaongea kuhusu mnyama mmoja anaitwa simba, na inasema kwamba simba mnyama yule ambaye ako mwituni na haogopi kamwe. Inasema Proverbs chapter 30 and verse number 30. It's a very powerful scripture there. Nataka tuweze kuangalia kwa kifupi na Bwana Mungu atatuangalia. Sema kwamba simba mnyama ambao wa nyikani ambao kamwe kamwe haogopi. Wakati mwandiko wa hii kitabu alikuwa andika Solomon, alikuwa anasema kuambia, alikuwa na mfano wa Mkristo ambaye anafaa kuwa na imani kama ya simba, sauti ya simba. Simba amini ya kwamba anaweza kula chakula ambao ni si fresh. Simba akuli mizoga, anakula chakula ambapo iko fresh. Anakimbiza swara, anamkamata, anakimbiza wanyama wa mwitu, anawakamata na wanguza. And the first thing he does, huyu mnyama ni kwamba anakamata koo, anaivunja, anaanza kunywa damu ambayo ni fresh. Alafu akimalizana, wanyama wengine kama hyena, kama fisi ndio wanakuja, au vultures, ndege za angani wanakuja kula mizoga. Na mtu ambaye ni mtu wa Mungu, unapokuwa na imani ya kutosha katika maishani mwako, ile discouragement yote inaondoka. Simba hakuna wakati hata moja anakuanga amevunjika moyo. Na simba ajua kata kama kuna economy mbaya au economy nzuri. Yeye anaamini kwamba economy yote ni nzuri, ni kwa sababu ya imani ambayo ako nayo. Ukiangalia about the animals, vile simba anapigana na ndovu, simba hakuna mnyama haamini anapigana naye. Hata wale wanyama ni wakubwa kama ndovu, wanyama wako na nguvu kama buffalo, wanyama wako warefu kama giraffe, au ni wanyama simba anakisha kwamba amewarukia, anajaribu kuanguza chini. Hata akiwa atashindwa, anaamini ya kwamba amejaribu kufanya kitu, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna sauti. Nataka nikwambie kwamba unasikiza siku ya leo, pandisha hiyo sauti na kunenea kuambia kwamba utashindwa. Spirit of discouragement, sauti ya kuambia kwamba hautafaulu kwa sababu kanisa ni kandogo. Ni mbili miaka 15 washika 15, na wakati huo nilikuwa nasema Mungu nisaidie tu, lakini kafika pahali nikawa encouraged. Na kwanza hii naambia watu mamia ni kwa sababu si kuachilia ile kazi. Yesu akasema kwamba in the book of John chapter number 9, akasema kwamba yule anaekelea mikono yake kwa plow na anaangalia nyuma, he is not worthy for the kingdom. Kwa hivyo huu ni wakati wapendwa wa kukamata ile kazi Mungu amekupatia. Ikiwa ni marriage, usiangalie nyuma, angalia mbele, huyo mzee wako atabadilika. Ikiwa ni kazi ya Mungu unaofanya, uko pale kiongozi wa kanisa, pengine unaona kama kwamba haiendezi vizuri, yale maono mchungaji wenu ako nayo, tafadhali jaribu juu chini kuisukuma ili maono iweze kukamilika, na mchungaji kibarikiwa, na kwa sababu ulihusika, hata we Mungu atakubariki kwa njia moja au ile nyingine. Wale washirika ambao tuko nao pale kanisani, watu tulianza na wao pale kanisani, hakuna mshirika hana jambo la kusherehekea, because most of them watu wamesoma, wako na madegree, wengine wako na kazi mzuri. Ni kwa sababu katikati ile wakati nilikuwa na shida mingi sana, walinishikilia. Wengine wakaja mahali pale wakaachia, wakaona kwamba kazi imekuwa ngumu, wakaondoka. Lakini there are like 10 people ambao walisimama pamoja na mimi, na just Sunday niwasimamisha, nikaambia washirika hawa watu nataka muangalie. Na kazi kuwa na watu mamia sasa, lakini kazi the five, the 10 people ambao tulianza na wao na mpaka sasa wameshikilia mpaka pale ambapo tumefika. Na nikaambia kwamba angalia historia wapendwa, ikaonekana kwamba kila mtu akona watu wako wamesoma, wako na madegree, wako wamebarikiwa hapa na pale, pengine wako na biashara mzuri. Ni kwa sababu hawakuvunjika moyo. They encourage me. Wewe mshirika unasikia siku ya leo, encourage your pastor, mshike mkono, mwambie kwamba itawezekana. Usiwe mtu wa kumcriticize, kwa sababu ni mtu kama wewe tu, ako na mwili na damu, anaweza vunjika moyo.
Wale washirika ambao wanashikia mchungaji wao, nataka nikwambia kwamba mchungaji akibarikiwa mnabarikiwa, kwa maana hakuna mtu analimia mti akose kula matunda ile mti, hata ikiwa tukuli sadaka. There are other ways Mungu atazama na kubariki na maisha yako tofauti in Jesus name. Nataka tusome somo moja, mtu mmoja ambaye alikuwa discouraged, jina lake anaitwa Joshua. Joshua chapter number 13 and verse number 1. Inasema hivi, Joshua 13 and verse number 1, tunasoma kuhusu wale watu ambao katika Biblia walikuwa discouraged na Mungu akakuja kuwatia moyo, lakini some of them never made it kwa sababu waliamua kuvunjika moyo. Hii story ya Joshua inasema hivi, Joshua chapter 13 verse number 1. Now Joshua was very old and gone very far in years. Inasema kwamba Joshua was very old and gone far in years. He was over 100 years. And the Lord said unto him, You have grown old and are now far in years, and very much of the land which still remaineth to be captured. Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Joshua, Biblia inasema kwamba wakati alizeeka akiwa an average of 100 years and above, yeye mwenyewe ndani ya akili zake alisema kwamba nimezeeka, na akaona kama kwamba hakuna haja ya kupigana vita tena, na akafika kikomo ya kusema kwamba amesurrender. Moyo wake ulivunjika. Ikiwa kuna mtu alikuwa anavunjika moyo kwa urahisi ni Joshua, and especially from the time when his boss Moses died. Wakati Musa alikufa, Joshua alikuwa ameweka tumaini kubwa sana lake kwa Musa. Joshua was a very loyal man to Moses. Alikuwa so loyal sana. Unaposoma maandiko ya Joshua, kitabu ya Joshua chapter number 1, utaona kwamba ni kama kwamba Joshua he mourned more than 30 days akimulilia Musa. And because the number of the days mtu alikuwa analiliwa wakati amekufa ili au anaombolezwa ni siku 30, lakini Musa aliomboleza zaidi ya siku 30 mpaka Mungu akastua, akashuka na akakuja kuongelesha Joshua, akaambia Joshua, be of good courage, fear not and be of good courage. Mungu aliongelesha Joshua mara mbili in the book of Joshua chapter number 1, akamwambia Joshua, fear not and be of good courage. The first time Mungu akaongea na Joshua, akaona kwamba Joshua bado yeye anaendelea kuomboleza Musa, na siku 30 za kuomboleza zilikuwa zimekwisha. Akuja tena akaambia Musa, Musa, fear not and be of good courage. Musa hakusikia yale maneno kwa sababu moyo wake ulikuwa umevunjika. Alikuwa a very loyal man to Moses. And I want to say this, brethren, it is good to be loyal to your boss. Be loyal. If you are pastor, be loyal to your bishop. If you are mshirika, be loyal to your pastor. Na katika hiyo kuwa na ile loyalty, kuna baraka zinakuja mahali pale. Na maandiko inasema kwamba wakati Mungu aliongea mara ya kwanza, akaambia Joshua, that's Joshua chapter number 1, akaambia mara ya kwanza na mara ya pili, Mungu ali keep quiet na watu wakakutana pamoja wakaangalia Joshua na kwamba Joshua linda we tangu wakati Musa amekufa, yeye mwenyewe amevunjika moyo sana. Wakaenda kwa Musa wakaambia Musa, be strong and be of good courage, meaning this man Moses alimourn for more than 30 days. Na kuna watu ambao katika maishani mwao they live a life of mourning, wanaishi maisha ya kuomboleza mambo ambayo ilikufa, mambo ambayo ilikwisha, wanaishi maisha ya kuomboleza. Nataka nikwambia kwamba Paul alisimama akasema kwamba mimi siangalii nyuma, alikusahau na sahau yale mambo kwa nyuma yangu, naangalia mbele. Mtu ambaye anakuwa na ushindi mkubwa lazima ujifundishe kuangalia mbele, because when you look backwards kwa yale mambo ambayo imekuwa useless, mambo ambayo imeondoka, mambo ambayo imekuja moyo, utaendelea kukufa na kuvunjika moyo zaidi. Na nilikuwa nikwambia kwamba jioni ya leo ni ya kwamba lazima ujifunze kama Paulo kusahau yale mambo iko nyuma yako na kuangalia mbele, kwamba mwito wako ni mwito mkubwa, kazi iko mbele yako ni kazi kubwa. Iko mlikosana na mtu, usikwae pale kila wakati una mourn, unafikiria vile ambao aliyofanya. The best thing to do ni kusahau na uweze forge forward ili Bwana Mungu atakubariki. Joshua kwa sababu ya kuvunjika moyo, unaposoma kwamba pale ambapo tumesoma Joshua chapter 13 and verse number 1, maandiko inasema kwamba Mungu akaja kwa Joshua na akaambia Joshua, I know, najua kwamba umezeeka sana na miaka yako imesonga sana, lakini kuna miji imebaki ambao unafaa kuikamata. Verse chapter 13 verse number 2, akaambiwa ni miji gani ambayo imezalia aweze kukamata. Joshua mahali pale, kulingana na akili zangu, ni kama kwamba alitingizwa. Mungu personally alimtingiza mwili wa Joshua ili akili sikuamuke pale ambapo sikuwa zimekwama. Wewe umejaribu mambo mengi sana katika maisha na ifaulu. Nadhani nikwambia kwamba there are many cities, kuna miji mingi Kuna biashara mingi ambao huja explore, hujaanza, zile ambao zitafanya maisha yako iwe tofauti katika Yesu Kristo. Usiwe kama Joshua, uketi chini na ukubali roho ya kuvunja moyo kama mahali pale. Wewe ni mchungaji, kanisa halikui, kanisa haliongezeki. Nataka nikwambia kwamba I was where you are today, na mambo ikafika mwisho. Hiyo kanisa nilikuwa nafunga kila mwisho wa mwaka, nasema kwamba ikifika January, December nitafika, nitaifunga. Lakini the funny thing ni kwamba January ikianza, Mungu alikuwa anatuma malaika wake tu, anakuja mahali pale, ananitia moyo na nasikia kwamba I cannot move on again. Today God has sent me to your house. He has sent me to your locality, whatever you are. Pengine umeajiriwa katika house help, na unapika kule kitchen, unashindwa kwamba utafanya namna gani, ni jambo gani itafanya uwe vile kama mkuajiri, kwa maana hata mtu amekuajiri pia anakuharass sana. Let me tell you, you under training, you are going a certain training, because hivi karibuni utakuwa kuwa na kwako na utajiri msichana wa kazi kama wewe. If you are mistreated, ni maanisha kwamba ule msichana utaajiri don't mistreat her, ni kwa sababu umesoma somo ambalo litakusaidia kivingine. Ikiwa unafanya kazi ya watchman, mimi nakumbuka nilikuwa nafanya hiyo kazi ya watchman miaka 3.5. Mungu akanirehemu, akanitoa mahali pale. Hata hiyo kazi ambayo unafanya si kazi mbaya, ni kazi ambayo inashikilia maisha yako for now, waiting to move to the next level in the mighty name of Jesus. Mtu amevunjika moyo hakuangi na mwelekeo. Mtu amevunjika moyo anakufanga mapema. Mzee mmoja wangu wa kanisa aligonjeka na akasikia ni kama kwamba sasa ni kama kwamba kifo karibu na yeye, na alipokuwa anasema niona kwamba huyu mzee anaona kukufa tu, lakini nilipomwanza kumtia moyo nikamwambia kwamba kugonjeka ni sawa, lakini kuna uponyaji. Unaenda kwa daktari, unakunywa dawa na unapona. Nikamwambia kwamba hakuna ugonjwa hauna dawa, na ugonjwa ukizidi dawa, maombi inafanya kazi tu. Hatuamini ya kwamba mtu hawezi kugonjeka. Mtu anaweza kugonjeka na aende hospitali na apone. And at the same time we also believe in divine healing. God can heal you in a divine manner in the mighty name of Jesus. Yale mambo ambayo inakamata maisha yako ni yale mambo ambayo umekubali kae katika maishani mwako na uanze kuimeditate, kuiwaza sana. Jambo lote ambalo ni negative unaipatia nafasi katika maishani mwako na unaanza kuliwaza kwa muda mrefu, linaenda likidrain your power. It drains you the power that you have. Na jambo mzuri ambalo inakuja katika maishani mwako unapoanza kuliwaza or meditating upon it, it gives you the willpower, nguvu ya kusonga mbele. And that's why mwandiko wa kitabu ya Proverbs 30:30 alisema kwamba simba wa mwitu, mnyama ambaye haamini kushindwa, lion haamini kushindwa. Alisema simba, mnyama wa mwitu, yule ambaye haamini kushindwa. Nataka nikwambia kwamba usikubali kushindwa. Wewe ni mshindi ndani ya Kristo Yesu. That's why Jesus died. He was here. He was a human being, 100% human being, 100% God, na alikataa kushindwa. Alishinda kifo na mauti on your behalf. Na akasema ni mimi ambao nilikuwa hai, nikakufa na nikafufuka. Mtu wa Mungu anaanguka mara 7, si kwa katika dhambi, lakini kuna mara 7 unajaribu kufanya mambo na ifanyiki, na mambo ya 8 unasimama na inafanya kazi kubwa. Daudi akasema kwamba Mungu anainua watu kutoka mavumbini na anawaketisha pamoja na watoto wa falme. Na nakwambia siku ya leo, wewe umevunjika moyo pale huko kwa mambo imezunguka maisha yako, maandiko inasema kwamba Mungu atakuzunguka kama vile amezunguka Yerusalemu na milima. Wakati umejipeana kwa Mungu yule ambaye ni mwanzo na mwisho wa mambo, wakati umechukua hatua na imani ya kufanya yale mambo ambapo binadamu hawezi fanya, Mungu atakuwezesha. Any time when I'm discouraged, I look at the four lepers, the book of Second Kings. Naona kwamba wale watu ambao walikuwa wametupwa nje ya lango na kuwa wamehesabiwa kukufa na kukuwa tumaini katika maishani mwao. These people encouraged themselves. There were 7 of them, 5, 4 of them. Na walisema hivi, tumekataliwa na watu wetu, the people of Samaria, wametutupa nje tukufe. Walisema hivi, the 4 of them, kwa sababu walikuwa na ukoma tofauti tofauti. Mimi kwa mawazo yangu naona kama kuna mmoja alikuwa pengine haoni vizuri, mwingine pengine hasikii vizuri, mwingine atembei vizuri, but when they combine themselves together, they made a complete person. Sema kwamba wewe huoni vizuri utatuonea, wewe usikii vizuri utakusikia, wewe miguu yako ni mbaya lakini sisi hatuoni, kuna nguvu ya kukubeba. And they combine their forces together. Na wakasema hivi, tukikaa hapa tutakufa, na tukisonga mbele kule ambao ni kwa adui zetu, there are two options, either tukufe au watuokoe. Hawa watu hawakukubali the spirit of discouragement. Maongeo ya wale watu walikuwa wanaongewa iwavunje moyo. Walikataa kusikia mambo. Kuna reports ambao unasikia kuvunja moyo. Kuna report ambao watu wanakuletea kama zile reports za Ambao zilifanya Ayubu avunjike moyo mpaka anyoe nywele zake na aseme ya kwamba I came naked, I shall come back to you naked. Ni ripoti alipata zikavunja yeye moyo, akavunja sheria, tradition ya watu wa Israel, akanyoa nywele yake yote. Na mtu angenyoa nywele kama Mwisraeli ilikuwa laana kubwa, lakini this man because of desperation alinyoa nywele yake yote. Lakini there was a still small voice ambayo ilikuwa inaongelesha katika maisha mwake, maisha ya Ayubu. Baada ya kunyoa nywele alisema hivi, I came naked, I shall come back to you naked. What was simply saying, alisema kwamba hiyo wakati nilikuwa na wale watoto sikuwa na haki, na kile uko nacho hata huko na haki, lakini Mungu amekukarimia, Mungu amekuhurumia uwe nacho. I want to tell you this morning as I come close of my preaching, nikwambia kwamba ikiwa kuna kitu kibaya kinafanya watu wengi wakose kufaulu kimaisha, ni kuwa na roho ya kuvunjika moyo. Don't agree to be discouraged. God is on your side in Jesus' name. Remember the message of last week in the Romans chapter number 8, imeambia kwamba if the Lord is on our side, who can be against us? Ikiwa Mungu ako pande yetu, ni nani anaweza kutushinda? Yule ambaye alitoa mwana wake wa pekee, ni kitu kingine gani ambacho hataweza kutupatia? Na yule mwana wake wa pekee anaitwa Yesu. Hata wakati we discouraged, maandiko inasema kwamba yeye anaintercede for you. This another guy in the Bible alifanya kazi kubwa, lakini died a poor death, a frustrating death. Jina lake anaitwa Jonah. This man Mungu alimtumia kwa njia kubwa, akafanya kijiji ya Jericho, nchi ya Jericho, area moja ilikuwa na watu ambao walikuwa makatili. Wakati alipeana habari njema Mungu mahali pale, the whole city, there's never happened in the Bible a city like the city of Nineveh whereby people fasted with their animals. Walikubali wanyama hawatakula, sisi tutakula mpaka Mungu wa mbingu atusikie. Let me tell you church, kuna mapepo haiwezi ondoka mpaka uombe na ufunge. That's what Jesus said. Kuna mapepo haitaachilia maisha yako mpaka uamue kuomba na kufunga. This man called Jonah aliposema neno la Bwana, the fearness of God, the danger, the anger that the Lord has over this city. Bible says wale watu wote walisikia habari njema, wakaomba na wakafunga na wakasibiri sema kwamba Mungu hakahurumia wale ile kijiji. Lakini this man was a frustrated preacher. He was very frustrated. Wakati watu waliokoka, roho wa frustration katika maisha ni mwaka wa ndani ya Jonah, akaenda kalala pahali fulani akiamua kukufa, lakini God gave an example, akamwonyesha mfano wa upendo ako naye katika binadamu, na akabila sema kwamba akafanya kuwe na pumpkin can grow ikifunika uso, ikafunika mwili wake, maana alikuwa mtu ambaye alikuwa na upara, na wakati alifunika sema kwamba asante Yesu kwa hii shade ambayo umefunika nayo. All of a sudden Mungu akatuma mdudu akakula ile mnyama, ile mti, ile mmea ukakauka, akaanza kulalamika na akakufa mtu ambaye ni frustrated. He died a frustrated preacher. Hiyo ni kusema kwamba kuna waombili za kuwa frustrated, waombilie watu wakiwa frustrated, waachie laana. Mchungaji yote ambaye ni frustrated anaposema kwa madhabahu anahubiri mambo ya frustrations, anaongea, anatukana washirika, anasema mtalaaniwa kwa kufunga kutoa fungu la 10, mtalaaniwa. Pulpit si ya laana, pulpit ni ya baraka. Pulpit ni ya kufanya washirika wamekuja mahali pale frustrated, waende nyumbani wakiwa na baraka. Wakati wewe ni mchungaji ukiongea mambo ya frustration, unaachilia laana kwa washirika, umaskini kwa washirika, vifo kwa washirika. Kwa maana kuja mahali pale uwafunge vidonda ili waweze kubarikiwa, and then Sunday morning wakuja kusikize. People hawakuji kanisani, au watu kuja kanisani kwa sababu unahubiri vizuri sana. Wanakuja kanisani kwa sababu unaonyesha upendo. Pahali kuna upendo, maandiko inasema kwamba love covers a multitude of sin. Wakati unahubiri upendo kwa madhabahu, wale washirika wanakupenda, wanakuletea vitu zao, wanakuombea. Lakini ukihubiri shida, ukihubiri matukano, matusi katika madhabahu, wale watu wanafanya mambo kwa migumu, wanakuombea vibaya, wanakulaani pia. Na ile kwa kanisa la vita katika ulimwengu wa kiroho. I pray for you tonight in Jesus name. Roho ya frustration ambayo imeingia katika maisha na imekuwa dominant for not 1 year, not 2 years. Umepanga kuacha mzee wako miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita, umepanga kuacha kazi kwa sababu ya being frustrated. Acha kuwe na sauti kama simba. Don't forget the Proverbs 30 verse 30. Inasema kwamba kuna mnyama wa mwitu anaitwa simba, yeye hajui kushindwa. I want to say this, man, people of God who are listening to me today, usikubali kushindwa.
Hata ikiwa umelala njaa kwa muda mrefu, kwa muda gani, usikubali kushindwa. Kuna siku moja jua itachomoka na itatangaza wema wako. Hivi karibuni jua itachomoka. God is faithful more than the rising of the sun. Wewe umefanya kibarua, hakuna namna. Umefanya vyema, mzee wako hataki kukuona, anaomewa mara 5. Wewe vumilia hiyo jamii, siku moja atakuja mbele zako na apige makoti. Wewe mzee umefanya juu chini, mzee wako, mama bibi yako ameshindwa akuheshimu hata kidogo, anakuita majina yote. I want to tell you, hide yourself in God, and one of these days God anajua kubadilisha maisha ya mtu. Atamkamata, atambadilisha. Huyo mzee wako atabadilishwa, Mungu atambadilisha, utakuwa mtu tofauti. If I give you my testimony kwa kule ambao mlitoka na pale mlimfika, utajua kwamba kuna Mungu ako mbinguni. Ndio Daniel akasema kwamba there is God in heaven. Usiwe frustrated kama Joshua. Joshua alisema kwamba mimi na nyumba yangu, alisahau kila kitu. Mtu frustrated ana maombi ya frustration. Mtu ambaye ni frustrated, maombi yake inakuwa ni maombi ya kuvunja moyo. Alisema kwamba mimi na nyumba yangu, alisahau alikuwa anaongoza the entire land of Israel, the entire body of Christ. Alisahau akasema mimi na nyumba yangu. And that's why, because of the frustration, hakuacha somebody in leadership. Kutoka wakati Joshua aliondoka, the people of Israel hawakuwa na mtu wa kuongoza tena. Walikosa mtu wa kuwaongoza. Na kutoka mahali pale wakosa kiongozi kwa sababu alimalizia vibaya. I want to tell you today in Jesus name, Bwana Mungu akubariki, akutende mambo mema na kuongoze in Jesus name. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Na namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Ukitaka kuja pale kanisani siku ya Monday, Tuesday, Wednesday utanipata mahali pale. Although Monday sitakuwa karibu na Tuesday nitakuwa nimeenda Burundi tomorrow. I mean, I'm going to Burundi. Nilienda Burundi Friday ya last week na I'm coming tomorrow. Kwa hivyo ukija Wednesday utanipata na Friday. Mungu akubariki na usikizi mzuri. Neema Bwana ikuonekanie. Neema Mungu ikushongeze mbele. Pale umefika ni Mungu. Kumalizia kwako ni Mungu. May God bless you so much. Usiwe kubali kuvunjika moyo, ni kwa sababu there's a better future ahead of you. God bless you so much. Have a good night until next Monday at time like now. Unaweza support kipindi ukitaka kusupport kwa neema kubwa. Niko na deni kubwa, sijamaliza kulipa deni ya kama 50,000. Ukisupport kipindi, Bwana Mungu atakubariki. Neema Mungu ijue maisha yako. May God go with you and guide you in Jesus name and answer your prayer by fire. Bye bye and good night. Amen and amen and amen. Kwaherini. Bye bye. Until next time, a time.